Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Tukiwa bado tupo Kariakoo, mtaa wa Grey, tunaendelea kupiga story na mashabiki wa klabu hizi za Simba na Yanga ambao leo hii wanakutana uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kucheza mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Baada ya kuongea na mashabiki wa Simba, hapo tutapata nafasi ya kukutana na shabiki wa Yanga. Mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Julius.
Bana Julius nani?
Julius Masawe.
Julius, tuzungumzie mchezo wa leo. Mashabiki wa Simba wanaamini kwamba leo wanaweza kupata matokeo, tena matokeo ya ushindi mkubwa zaidi. Pengine unatazamaje mchezo huu?
Mchezo wa leo utakuwa mgumu kidogo kwa Simba, ila matokeo ya leo nani striker ambao watakaofunga leo ama goli atakayotokea kwa mchezo wa leo, Ajibu atafunga goli la faulu na Makambo atafunga goli la kichwa kwa mpira wa kona.
Unaonekana kinyonge sana kweli, Yanga anapata matokeo kweli leo?
Leo matokeo yapo.
Mbona kinyonge sasa?
Matokeo yapo. Matokeo yapo.
Unafikiri kwa namna ambavyo Simba walivyo, wamempiga Mwarabu najua hapo. Kwa namna ambavyo Simba walivyo, Yondani wanatakiwa kuwa makini na mchezaji gani wa Simba pamoja na mabeki wenzake?
Yondani pamoja na Dante pamoja na Aibu Shaibu Ninja atakuwa akimkaba Ninja, atakuwa akimkaba Kagere, Okwi na Yondani, Dante na Chama.
Ngoja tena taratibu. Anayeweza kucheza namba 2 leo ni Paul Godfrey, mabeki wa kati na Yondani na Dante.
Dante.
Kushoto kwa anaweza akacheza Gadiel Michael au Haji Mwinyi. Ehe, sasa ndo tuzungumze vizuri sasa hapo. Nani atembee na nani? Nani atembee na nani?
Yondani na atembee na Chama.
Chama. Sio huko.
Huko.
Wala Kagere.
Kagere hana madhara yoyote. Chama. Maana analeta mipira kutoka kati, anapeleka mbele. Ndiyo ndo analeta mashambulizi kwa mbele.
Pamoja ya kuwa Makambo ana uwezo mzuri wa kufunga, lakini Hamisi Tambwe amekuwa na uzoefu zaidi kwenye michezo ya dabi kama mchezo wa leo. Unadhani kuna umuhimu wa mwalimu Mwinyi Zahera kuanzisha washambuliaji wawili au nani aanze kwenye mechi ya leo?
Ni vyema wakaanza wote kwa sababu ni vyema wakaanza wote ili kupata matokeo mapema, maana hii ni dabi. Hii ni dabi.